Kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi, tafadhali bonyeza neno subscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Zikiwa zimebakia siku chache michezo ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali iweze kucheza, huku wawakilishi wetu wawili Simba na Yanga wakiwa mzigoni weekend hii, Simba akimenyana na Al Ahly katika dimba ya Benjamin Mkapa Ijumaa ya wiki hii, lakini pia na Dar es Salaam Yanga Africa Jumamosi naye akivaana na Mamelodi Sundowns. Kuelekea katika michezo hii, pressure ni kubwa katika vilabu hivi. Tumeona mambo mengi yakitokea, lakini pia maandalizi yanaendelea kuhakikisha wanapata ushindi mnono katika mkondo huu wa kwanza kabla ya mechi za marudiano zitakazochezwa Aprili mwaka huu. Kuelekea katika mchezo huo, beki wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa Dickson Job amesema wanaifahamu vizuri Mamelodi Sundowns na wapo tayari kwa ajili ya kuvaana nao Jumamosi hii. Yanga itacheza na Mamelodi kwenye mechi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali, mchezo wa kwanza kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kuanzia majira ya saa 3 usiku ikiwa ni siku ya Jumamosi. Job ambaye ni nahodha msaidizi wa timu hiyo amesema wanafahamu bora wa Mamelodi, lakini kwao wamejiandaa vizuri kuhakikisha wanakabiliana nao ndani ya uwanja. Mazoezi tunayofanya yatakwenda kutoa picha halisi tutawezaje kushinda na kuwazuia wapinzani wetu kwa kutumia ubora wetu na kikosi kipana tulichonacho. Tumevuka hatua ngumu nyingi na kushinda sehemu ambayo wengi hawakutupa nafasi. Jambo zuri, tuna kocha anayejua Mamelodi na ni lazima atatupa mbinu ya kuwamaliza, kwani anawafahamu vizuri. Kwa kweli hatutacheza kwa hofu ya kuangalia jina la mchezaji au nchi, kwani tunachotafuta ni ushindi utakaotupa wepesi wa kutinga nusu fainali. Tunaamini tuna uwezo mkubwa wa kushinda mechi hii, alisema Job. Kocha wa kikosi hicho Miguel Gamondi alifundisha Mamelodi mwaka 2005 hadi 2006, takriban miaka 18 iliyopita. Hivyo ni wazi hata kikosi hicho kitakuwa na mabadiliko makubwa ukilinganisha na wakati huo. Pamoja na Job kusema hivyo, lakini Mamelodi imeonekana kuwa na kasi kubwa ya kushambulia kwenye michezo yake ya hivi karibuni, wakiwa wanapata mabao yao mengi dakika 45 za kwanza. Katika mabao 7 ambayo timu hiyo imefunga kwenye makundi, matano imefunga dakika 45 za kwanza, huku ikifunga mawili tu kipindi cha pili cha mchezo. Kwa upande wa Yanga imekuwa bora kipindi cha pili baada ya kufunga mabao 6 kipindi hicho na matatu tu kati ya 9 ya jumla iliyonayo ikifunga kipindi cha kwanza. Naam, hiyo ni taarifa kutoka kwa Dickson Job akisema wamejiandaa vizuri na wana hofu na Mamelodi Sundowns licha ya ubora wa timu ambayo wanaenda kukutana nayo siku ya Jumamosi katika robo finali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Tuandikie kwenye upande wa maoni nini hasa Yanga wanatakiwa wakifanye kuhakikisha wanapata ushindi ili waweze kurahisisha mechi ya marudiano ambayo itapigwa kule Madiba nchini Afrika Kusini. Tuandikie kwenye upande wa maoni, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.